Mbele yako ni mwananchi Dosi wa Yanga. Tuzungumze baada ya hayo yote kutokea draw ya CAF leo. Bwana Dosi, tumeona kwa upande wako Yanga, tuanzie kwako kabla tujaenda kugusa kwa watani zako. Yanga Africans kundi lake tumeliona, Al Hilal ya Sudan, TP Englebert Mazembe pamoja na MS Alger. Ndugu yangu, moja kati ya kundi ambalo linazungumzwa gumu mno, kundi la kifo, kundi la visasi, Young Africans humu ndani. Unaiona wapi nafasi ya Yanga kimataifa kwenye hatua hiyo ya makundi? Mwananchi, naona pumzi umeshusha kwanza. Nafasi yenu nyinyi wananchi wana Yanga baada ya CAF draw kufanyika leo.
CAF Champions League. Unajua iko ni Kiingereza. Kiswahili ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana halisi. Maana halisi ya bingwa. Mwanzo tulisema mashindano ni ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wakafanyaje? Wakabeza. Leo TP Mazembe, Yanga Afrika, MC Alger, Al Ahly, Omdurman.
Yes,
Binafsi miongoni mwa kundi gumu, miongoni mwa timu ngumu kwenye hili kundi. Bato, waambie watazamaji wako na wasikilizaji wako, TP Mazembe ni bingwa wa Afrika mara
5.
Sio kazi ndogo kuvuka kwenye hili kundi. TP Mazembe ana kazi, Yanga Afrika ana kazi, MC Alger ana kazi, lakini Ibenge naye Ana kazi.
ana kazi.
Hiyo ndo maana halisi ya CAF Champions League. Unajua mara kwa mara nakwambia football always ni mchezo wa maoni. Kuna wengine wanatabiri kwamba Yanga ameshafanyaje?
Ameshatoka. Shughuli imeishia hapa.
Mimi
Dosa sasa mwananchi.
Mimi najua wewe unataka kusikia mimi nitasemaje.
Hivyo hivyo utakavyoongea.
Mimi ili kundi ni gumu. Ili kundi
kwa upande wenu nyinyi sasa Yanga Africans, kundi ni gumu.
Binafsi Watanzania lazima waelewe na watambue. Miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika ni Yanga Sport Club. Miongoni mwa timu bora kwenye nchi ya Tanzania, nchi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama Kizimkazi, ni Yanga
Africans.
No doubt kwamba mtu anaweza akaja akakwambia Yanga sio timu bora. No kwamba mtu anaweza akaja akakwambia Yanga sio timu bora.
doubt
Tunaamini technical staff tunaoimiliki, tunauamini uongozi wetu chini ya Engineer Hersi, lakini tunaamini quality ya wachezaji wetu. Bato, haya ni mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na haya mashindano yanatambua ubora wa Clatous Chota Chama
Mwamba wa Lusaka.
Mimi binafsi naamini Chama ndio miongoni mwa wachezaji bora wote wanacheza kwenye mashindano kwenye bara la Afrika.
Dos.
Mimi naamini Chama ndio mchezaji pekee kwenye hili bara la Afrika mpaka sasa inamwangalia.
Kwa hiyo Percy Tau wa Al Ahly.
Mimi sizungumzi kwa mapambo.
Wewe umezungumza kwamba wachezaji wote ambao wanacheza ndani.
Sizungumzi kwa mapambo. Mimi nazungumza by statistic. Chama na goli ngapi? Shida yenu nyinyi wanahabari.
Hapana, hapana, hapana. Wewe.
Shida yenu nyinyi wanahabari, 70% ni watoto 2000. Leo bado tunakupa kijikazi kidogo cha kujua Chama na goli ngapi kwenye bara la Afrika, hujui.
Sio sijui, lakini Sikiliza nikwambie sasa Dosi.
ana goli ngapi?
Wewe utakuwa utupe Miongozo yako leo kwamba tupe Chama ukubwa wake uko wapi na wachezaji wengine wako wapi, watakuwa tuelezee. Sisi tumekufuata wewe mwananchi leo hapa.
Kuna watu hawahitaji kuzungumzwa, yaani mfano mimi
Wewe utakuwa utupe leo tuambie leo Chama yuko
mfano mimi nikija kwenye chombo cha habari kuna haja ya kujitambulisha mimi ni mtu fulani?
Ah, wewe ni Dosi wa Yanga, unakujua.
Ah?
Wanakujua.
Sasa kwenye hili bara la Afrika linatambua ubora na linatambua pia ubora wa Clatous Chota Chama.
wa Yanga Africa Mwamba Lusaka ambaye ndio umesema
Niliwahi kukwambia wachezaji wote wanakuja kucheza kwenye nchi ya Tanzania, nchi ya Mama Suluhu Hassan, nchi inaongoza kwa amani kwenye bara la Afrika, wote wanatambua ubora wa Clatous Chota Chama
Mwamba Lusaka,
na wote wanatambua nani rekodi za Chama.
Kwa hiyo Dosi, unaweza kusema kwamba klabu bingwa ya msimu huu Young Africans inakwenda kwa ajili ya kumwamini na kumtegemea Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Afrika inamwamini.
Unasema hivyo sasa?
Afrika inamwamini na inatambua ubora wa Chama. Sisi wana Yanga ni kwenda kumsupport Clatous Chota Chama. Chama sisi tunahitaji kuvuka.
Nilikuwa naongea na kaka yako Mikoi, nikamuuliza Nikamuuliza kuhusu swala la Chama, akaniambia kwamba mchezaji amekaa Simba misimu yote hiyo hajawahi kutufikisha fainali, huko ataenda kufanya nini?
Anajua mpira?
Kwa hiyo ndugu yangu unampamba, lakini Mikoi alishamzodoa muda tu.
Ni kweli alichosema. Hicho alichokisema ni kweli.
Kafanya nini huko alikotoka?
Waswahili wanamsema, wanasema samaki mmoja akioza Simba anazungumzia huyo mtu. Simba ilikuwa mbovu lakini sio Chama. Si wanasema samaki mmoja akioza ndo wote. Sisi watu wa pwani, watu wa Muheza, tunamtoa samaki tunamtupa. Wale wengine wanabaki kama kawaida.
Kwa mlichagua.
She. Sasa hivi wenyewe kwenye CAF wakimhitaji mfungaji wao bora wa muda wote ambaye yuko active. Huyo Kisugu leo neno active.
Dosi, wapo nakwambia kwamba ukiangalia kwenye kundi la Young Africans, historia ukiachana na rekodi za hapa karibuni, lakini historia toka zamani Yanga inaonekana kama underdogs kwenye hilo kundi. TP Englebert Mazembe kashachukua ubingwa wa Afrika, lakini pia karibia mara tano. MS Alger kashachukua kombe la shirikisho pamoja na rekodi nyingi kashika katika klabu bingwa za kufika mbali pamoja na kombe la shirikisho. Ukija kwa Al Hilal ya Sudan, nadhani wengi wanaelewa bara lake, moja kati ya timu ambayo imetangaza kwa ukubwa zaidi nchi ya Sudani katika michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, kashafanya makubwa sana. Yanga historia yake kubwa, unaweza ukazungumza ya kwamba ni kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo bado wengine wanakuambia kwa Yanga alipofika mara hiyo, hao wenzio washakanyaga hapo mara nyingi sana katika kundi lake. Wanakuambia Yanga anaingia kama underdog, yani ndio mdogo kwenye kundi lake. Vipi hapo ukisikia yote wanakuambia Yanga ni underdog, eh?
Juzi palikuwa na mechi. Juzi. Unajua mimi nazungumza kwa kuwa naangalia mpira. Mimi starehe yangu ni football. Achana na watu wengine starehe yao pombe, sijui nini, sijui nini. Mimi starehe yangu ni nini?
Football.
Mimi juzi nilikuwa naangalia football ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Timu ambayo imecheza fainali mara nyingi ya Ulaya, Real Madrid, imekwenda kufungwa na Lille. Lille ambaye alikuwa anahesabika kama underdog. Tunakubali kwamba TP Mazembe Bangladesh, kunguru mweusi, ni bingwa Afrika mara 5. Hiyo statistiki hiyo na rekodi hiyo.
Kwa hiyo kwanza mnakubali kwamba mnaingia kama underdogs.
Mimi neno underdog silipi kipaumbele. Mimi naangalia quality ya timu.
Kwa wale ambao watu ambao wanazungumza, ukiona Yanga katika
Wao ni maoni yao. Wewe unatakiwa uheshimu maoni ya mtu.
Lakini wenzenu wana rekodi nzuri zaidi kuliko nyinyi.
Wewe unatakiwa uheshimu maoni na huo ndio ustaarabu. Moja ya jambo ambalo mtu anaonekana na akili timamu ni kuheshimu mawazo. Wao kama wanatuona sisi ni underdog, sawa. TP Mazembe tumecheza naye msimu gani?
Msimu juzi.
Ilikuwaje matokeo?
Alimpiga nje ndani.
Wao ndio waliosema TP Mazembe imekufa. Wao. Unajua Mungu Alikuwa na ufundi sana kumweka Adamu afu kuweka na Hawa. Moja performance bora sijai kuiona kwa Mudathiri haya, kiungo kutokea Zanzibar. Moja performance bora sijai kuiona kutoka kwa Mudathiri Yahya. Basi ilikuwa ni mechi ya TP Mazembe Bangladesh dhidi ya Yanga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ile mtu anachukua chuma hizi kwa moja.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wale ambao wanazungumza kwamba kuna ugumu kwa Yanga kwa kundi lake, ya kwamba hawaijui Yanga au wasikalili, unataka kusema hivyo kwamba
Mimi pia nafahamu kwamba lile kundi ni gumu.
Naona
Na ndio maana nikakwambia tupo na bingwa mara tano, tupo na MC Alger, tupo na Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli tunamjua, na mechi ya mwisho alikuja akatutoa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutakwenda kwa tahadhari sana juu yake, lakini pia tutakwenda kwa ajili ya kulipa kisasi. Ukisoma Taurati, Zaburi, Qur'ani zinasema kisasi ni nini?
Haki. Okay, watani zako.
Sisi tumekwenda madrasa, tunajua hayo mambo. Kisasi ni nini?
Haka.
Tutakwenda kulipa kisasi. Na niwahakikishie wana Yanga, waachane na zile propaganda wanazoambiwa kwamba huyu mtu ni mamluki.
Unganisha
Sisi ni watu wa football. Dakika 90 zikija tutazizungumza, lakini lazima waelewe kwamba mimi ni familia yao.
Japokuwa wanakukataa.
Baadhi
Hatari. Kisugu anakuambia Kipre anarudi.
Yule ajui mpira babu.
Bwana.
Yule si ndio aloibi shamba? Yule si alikuahidi milioni akakwambia Yanga akipata pointi ngapi?
1,000,000 3. Okay.
Alikupa milioni.
Kunipa tu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ameniahidi tena. Leo ameniahidi tena.
Alikuahidi nini?
Ameniambia kwamba Yanga ikipata pointi 3 ataruka kichulachula kuanzia, sikiza, kuanzia hapa tulipo Posta mpaka Mbagala.
La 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 la. Huyo Kisugu.
Anaruka kichulachula huku.
She.
Sikiza sasa, anaambia huku nimeshika fimbo na mchapa. Wewe Kisugu twende. Sikiliza sasa. Mtani zako, tutamweka kwa mtani zako. Mtani wako Wekundu wa Msimbazi tumeona wao katika kombe la shirikisho. Simba Sports yupo dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, lakini yupo dhidi ya Constantine ya Algeria pamoja na Bravo di Marcos ya Angola. Kundi la Simba ukiliangalia Dosa vipi kwa timu hizi? Huyu mmoja kutoka Tunisia, Algeria pamoja na Angola. Nafasi ya mtani wako unamuona kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika?
Kombe la wakina mama au kombe la shirikisho?
Kombe la shirikisho Afrika.
Kombe la wakina mama au kombe la shirikisho?
Sasa wewe unasema tu
Wewe unakinzana na Mwina Kaduguda.
Kombe la shirikisho.
Ngoja. Si umenipa mimi? Wewe nakuuliza unapingana na Mwina Kaduguda?
Wewe unaungana na Mwina Kaduguda.
Wewe unapingana naye?
Mimi
Naomba nukuu za Mwina Kaduguda.
kwani linaitwaje lile kombe? Kafu wanalihitaji.
Wewe unapingana na Mwina Kaduguda?
Mwina Kaduguda na Kafu wapi wenye kombe lao?
Mwina Kaduguda na kunukuu kama unaweza unaogopa.
Huyo Mwina Kaduguda ndio mwenye kombe lake.
Mwina Kaduguda akasema watu wanaoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho ni mashindano ya kina mama.
Mwina Kaduguda
Mwina Kaduguda kwa kiongozi wa timu gani?
Ni wakafu au?
Mwina Kaduguda kwa kiongozi wa timu gani hapa Tanzania?
Wakafu. Mimi nazungumza wenye.
Hapa Tanzania bato.
Tuendelee. Tuendelee. Tuendelee.
Mwina Kaduguda alituambia kombe la kina nani ile shirikisho?
Maneno yake huyo. Maneno ya Kaduguda hayo.
Unampinga Kaduguda?
Mimi nafuata Kafu wanavyoliita wenye kombe lao.
Lakini niwapongeze sana watani.
Unataka kusema kwamba shirikisho kombe la kina mama?
Sio mimi. Mimi utanionea. Mimi simwezi kwa kitu chochote Mwina Kaduguda. Kwa umri simwezi, kwa ufanisi wa kujua mpira sifanyaje? Simwezi. Lakini yeye kwa kinywa chake alikwenda hadharani. Akasema wanaoshiriki kombe la shirikisho wanashiriki kombe la kina nani? La kina mama.
Kipindi hicho Yanga ndo wanashiriki kombe la shirikisho.
Tuko finali hapo. Sasa waambie kama wao ni rahisi kucheza finali makundi hayo.
Wanakuambia kwamba kwa msimu huu anayecheza shirikisho ana mtihani mzito kuliko anayecheza klabu bingwa. Kisugu anakuambia.
Kombe lenye mvuto kwa sasa hivi Afrika ni kombe la shirikisho.
Kwanza Kwanza anakosa heshima sana Kisugu.
CAF Confederation Cup.
Moja, na sio Kisugu tu. Mtu yoyote anaposema kwamba kombe la shirikisho ndio kombe lenye mvuto, mimi naweza nikamina na utinguo wa akili. Moja hapo kakaangu Mikoi. CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukichukua lile kombe unapata zaidi ya bilioni 10 na something. Huku unapata bilioni 2. Unashindwa kujua mvuto uko wapi? Unashindwa kujua ukubwa uko wapi? Au nyie watoto 2000 hamna takwimu hizo?
Mimi sio mtoto 2000 nani Dosa.
Wewe sio mtoto 2000?
88 hiyo. Chuma imekula
88 mtu ana akili.
Chuma imekula chumvi.
88 ni mtu mwenye akili timamu bato. 88 aweza akatokea mtu kwamba ukimsifia mchezaji fulani anakukashifu.
Au tu 2000 sasa
Watoto 2000 hao. Juzi niliwapa mfano rafiki zangu. Nikamwambiaje? Hakuna timu yenye uhasama mkubwa kama Real Madrid na Barcelona. Hakuna hizo timu zenye uhasama mkubwa kama Madrid na nani?
Barcelona.
Barcelona. Na ndio maana ya kwao haitwi dabi, inaitwa El Clasico. Sasa hawa naweza nikaamini neno El Clasico walifanyaje? Hawalielewi.
Sasa wewe unaipa vipi nafasi mtani wako ukimwangalia nafasi yake?
Namwombea Mungu inshallah.
Unamwombea
Sio dhambi kumwombea mama yako afanikiwe. Sio dhambi.
Na unaona nafasi ya kuvuka kwenye robo kwenye kundi lake?
Of course timu zote zina nafasi, zote. Zote zina nafasi. Wajipange.
Wanakuambia Simba no giant kwenye ile kundi.
Giant wewe wema na giant. Nakuuliza wewe Bato. Kwa nini Al Ahly anaitwa giant?
Kafanya makubwa, vikombe vingi na mafanikio makubwa.
Kwa nini Madrid anaitwa giant?
Kafanya makubwa katika ligi ya
Simba kafanya nini? Ndio tafsiri ya giant.
Kwa hiyo kwenye kundi lake
Bato, Waswahili wasema mtoto mleavyo
ndivyo akuavyo.
Mtoto wa nyoka Oh, utanielewa taratibu.
ni nyoka. Bwana Dosi, neno lako moja la mwisho la kumalizia baada ya draw hii kwa Simba na Yanga leo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Watanzania wote kwanza wanatakiwa waonyeshe uzalendo kwenye hizi timu. Moja, hii ndio sera ya baba yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu mama Kizimkazi.
Hassan, Kwa safari hiyo utakwambia kwamba timu zote ambazo zitakuja kucheza na Simba kwa Mkapa, sio Yanga tu ambayo ndio timu yako, yaani yoyote utakuwa unaishangilia na kuisupport Simba.
Hata Pamba,
Hata icheze na Pamba,
hata Pamba icheze ligi ya mabingwa nitaisupport.
Basi za Pamba icheze na Simba utakuwa unaisupport Simba.
Hata Pamba icheze ligi ya mabingwa nitafanyaje?
Utaisupport. Kwa hiyo ni mwaka ambao unaenda kuisupport Simba kwa nguvu zote. Na umeanza kuonekana mapema, umeanza
Haya unasema wewe.
Dosa, mapema umeanza kuonekana mpaka wananchi wana mashaka sasa hivi na Eh?
wao. Najua unapoelekea Bato. Najua unapofanyaje? Lakini lazima tuungane kama Watanzania Kusupport timu zetu huku kwenye utaifa.
kusupport timu zetu.
Huku kwenye NBC tutakutana wenyewe kwa wenyewe.
Mwalimu Yanga anakuambia Dosa kalainika sana, sio Dosa yule wa mwaka jana.
Mimi Mwalimu Yanga namtambua.
Dosa wa msimu huu kalainika sana.
Mwalimu Yanga namtambua vizuri. Moja, naheshimu taaluma yake ya ualimu, lakini na mheshimu kwenye tasnia ya habari. Mwalimu Yanga hawezi kuzungumza hayo unazungumza wewe. Mwalimu Yanga hawezi kuzungumza hayo, unafanyaje?
Sasa nimeyatolea wapi mimi sasa?
Wewe unanukuu kutoka vijiweni.
Eh?
Wewe unanukuu kutoka wapi? Vijiweni. Mimi nimekuambia kwenye utaifa twende sawa.
Debora Fernandes kakuvuruga Dosi.
Kwenye utaifa twende sawa. Kama itakuwa wao kwenye utaifa hawataki, haya turudi kwa kiongozi alosema tuungane. Bato, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila goli moja ameahidi milioni ngapi?
5.
Ameahidi kwa Simba
zote.
Kwa nini ahidi zote na yeye ana timu yake?
Kimataifa.
Kwa nini ahidi zote mama wakati na yeye ana timu yake?
Ndio kimataifa hiyo.
Kwamba tuungane. Kwamba
muungane.
Okay, mwananchi Dosi nilikuwa nikizungumza naye, hiyo kubwa zaidi ni baada ya draw ya CAF ambapo leo tumefahamu kundi la Simba na Yanga ni lipi katika michuano ya kimataifa CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Bwana, mengi ndio hayo, unaweza ukaacha comment. Una neno la kumalizia?
Wewe Bato,
Una lolote? Ndugu yangu umalizi?
Mbona unaulizi mchezo wa Coast na Simba?
Sasa kilijulikana.
Kata alafu niulize huo mchezo.
Kisugu alikimbia, alikuwa simuone.
Nataka ukate hiyo alafu niulize kwa huo mchezo.